Simulizi hii ni ya kusisimua, lakini pia lipo jambo la kujifunza hapa katika mkasa huu. Hadithi nzuri ya kusisimua ya maisha ya Joseph. Joseph ni kijana mwenye umri wa miaka 30. Ana shahada ya uzamili yani masters katika masuala ya usimamizi wa biashara, na kwa sasa anafanya kazi kama mkurugenzi wa fedha kwenye shirika mojawapo la kimataifa hapa nchini. Joseph hajaoa bado, lakini ana nyumba mbili nzuri za kuishi jijini Dar es Salaam. Moja ipo Mbezi Beach na nyingine ipo Kimara. Ana magari mawili ya kutembelea ya kifahari na ana magari matatu ya biashara. Anamiliki duka moja la nguo liliopo Kariakoo na jingine la simu lipo Mlimani City. Ni mcha Mungu, mpole na mtanashati. Ni miongoni mwa vijana waliofanikiwa kimaisha. Joseph ana rafiki yake anayeitwa Michael. Huyu ni afisa mtendaji mkuu yani CEO wa shirika moja la ndege hapa nchini. Joseph na Michael wamekuwa marafiki kwa muda mrefu tangu utotoni. Wamekuwa pamoja, wamesoma pamoja tangu chekechea hadi chuo kikuu. Hata masomo yao ya juu yani masters walisoma pamoja nchini Marekani. Licha ya Michael kupata ufadhili Australia, lakini alikataa kwenda ili tu akasome na Joseph Marekani. Walipendana kama mapacha licha ya kuwa hawakuwa ndugu wa damu. Ukimkosea Joseph umemkosea Michael and it's vice versa. Waliitwa mapacha walipokuwa shuleni kwa namna walivyopendana. Kila mmoja alimheshimu mwenzie na kila mmoja alijitahidi asimkwaze mwenzie. Kila mmoja amefanikiwa kutokana na juhudi za mwenzie. Upendo wao ulikuwa wa kweli kutoka kwenye vilindi vya mioyo yao. Walimpenda Mungu na wote walikuwa viongozi wa jumuiya za vijana makanisani mwao. Baada ya kuona wamefanikiwa kimaisha, Joseph alimshauri mwenzie Michael atafute wenzi wa maisha. That means waoe. Michael akasema anahofia kuoa kwa haraka, kwani anaweza kumpata mke atakayeharibu urafiki wao, yaani mwanamke asiyejua walikotoka na hivyo kuleta mafarakano baina yao. Akamshauri Joseph wasubiri kwanza hadi wakati wa Bwana uliokubalika. Joseph hakumuelewa Michael kabisa na akadai tayari ana mchumba na anampenda sana. Michael akamuuliza kwa muda gani wamekuwa pamoja? Joseph akajibu akisema ni miezi 6. Michael akasema miezi 6 haitoshi kumchunguza mwenzi wa maisha, lakini Joseph akasisitiza anampenda. Mipango ya harusi ikafanyika na Michael akachagua kuwa mwenyekiti wa kamati ya harusi ya Joseph. Lengo lake likawa kusimamia harusi ya rafiki yake na kuhakikisha inafanikiwa. Joseph akamshauri Michael akisema, tafadhali nawe tafuta mwenzi uoe ili usiwe mpweke. Ni dhahiri sasa nitakuwa karibu zaidi na mke wangu kuliko wewe. Majukumu ya kifamilia nayo yatanibana, hivyo tafuta mwenzi ili upunguze upweke. Michael akamjibu Joseph akimwambia, nimemwomba Mungu anipe mke atakayenifaa, bado nasubiri jibu lake. Siwezi kuoa ili tu niepuke upweke, maana ndoa ni zaidi ya upweke. Nahitaji mwenzi wa maisha, sihitaji mtu wa kuniondolea upweke. Siku moja Joseph akiwa katoka, Michael akampigia simu kuwa yupo nyumbani kwake. Joseph akamuomba amsubiri maana yuko mbali kidogo ila atarudi. Mke mtarajiwa wa Joseph naye alikuwa nyumbani kwake. Hivyo Joseph akamshauri Michael apige story na shemeji yake hadi atakaporudi. Lakini Joseph aliporudi nyumbani hakumkuta Michael, akamkuta mchumba wake analia. Alipomuuliza kulikoni, akasema Michael alijaribu kumbaka. Joseph akawaka kwa hasira kwa kuwa alimpenda sana mchumba wake, na kwa kuwa hakumkuta Michael nyumbani akaamini maneno ya mchumba wake. Akiwa amechanganyikiwa, akaendesha gari kwa kasi kwenda nyumbani kwa Michael. Ile kufika akamkuta Michael kajilaza kwenye sofa, lakini kabla hajamuuliza chochote akampiga kichwani na chupa ya mvinyo aliyokuwa ameshika mkononi. Michael akaanguka na kuzirai, akakimbizwa hospitalini ambako ilionekana amepata athari kubwa ndani ya kichwa, hivyo alihitaji upasuaji. Joseph akiwa amefura kwa hasira akarudi nyumbani kwa mguu na kuiacha ile gari ya Joseph akiwa amefura kwa hasira akarudi nyumbani kwa mguu na kuiacha ile gari kwa Michael, maana alipewa zawadi na Michael siku ya birthday yake. Hivyo akamrudishia zawadi yake, maana aliona ni mtu aliyejaribu kumbaka mchumba wake hawezi kumpa zawadi.
Kwa kuwa hakuwa na gari, aliweza kuingia hadi ndani bila mchumba wake kumsikia wala kumuona. Alipofika akamkuta mchumba wake anaongea na simu akisema, "Yes Jane, nimemkomesha, atajuta kukukataa. Nimemwambia Joseph kuwa alitaka kunibaka." Joseph kawaka hasira na kwenda kumfata. Najua huko ni kivumbi na jasho na urafiki wao utaishia leo shosti. Alipomaliza kuongea na simu na kugeuka akamuona Joseph, akapaniki maana hakutegemea. Joseph akamwambia, usiseme lolote maana nimesikia yote. Kumbe Jeni, yaani rafiki yake na mchumba wake Joseph, naye alimpenda au alipenda kuolewa na Michael, lakini Michael alimkataa ili kulinda urafiki wake na Joseph. Sasa ile hasira ya kukataliwa ndo akapanga kuwafarakanisha. Joseph alipojua ukweli akajilaumu sana kwa maamuzi ya haraka aliyoyachukua. Akiwa mnyonge na majuto moyoni, akakimbia hospitalini ili akamuombe Michael msamaha. Alipofika akakutana na nesi akamzuia. Joseph akapaza sauti huku akibubujikwa na machozi akisema, tafadhali naomba niruhusiwe nikamuombe Michael msamaha. Najua amepoteza fahamu na hawezi kunisikia, lakini naamini nafsi yake itanisikia na kunisamehe kwa ukatili niliyomtendea. Oh Michael my friend, urafiki wetu wote nimeishia kukupeleka ICU. Nisamehe Michael, sikujua. Joseph akalia kwa uchungu sana. Mara daktari akatokea. Joseph kwa shauku akamuuliza, Dokta, Michael anaendeleaje? Daktari akamwangalia John kwa huruma kisha akasema, nasikitika kukujulisha kuwa Michael amefariki dakika chache zilizopita baada ya damu nyingi kuvujia kwenye ubongo. Kisha akaongeza, tumejitahidi kwa kadri ya uwezo wetu kuokoa maisha yake, lakini imeshindikana. Joseph akakamatwa na kutupwa gerezani anakotumikia kifungo cha maisha. Moral of the story au kiini cha hadithi hii ni kwamba kuwa makini unapotafuta mwenzi wako wa maisha. Wengi huharibu mahusiano yao na rafiki zao na ndugu zao au wazazi wao kisa wameoa au kuolewa. Usiruhusu mke au mume awe chanzo cha uadui kati yako na ndugu zako au wazazi au rafiki zako. Ukiona mke au mume ni chanzo cha uadui na ndugu zako, ujue huyo mke au mume ana roho ya mafarakano, yani spirit of confusion. Namba 2, unapopata tatizo kwenye mahusiano, kuwa na subira, usiharakie na kufanya maamuzi. Mara zote maamuzi ya haraka humgharimu mtu baadaye. Ona Joseph katika umri mdogo wa miaka 30 anaenda kumalizia gerezani maisha yake yote yaliyobaki hapa duniani. Mali zake, elimu yake na cheo chake na heshima yake na vyote alivyovijenga maishani ni kazi bure. Just for a single mistake anapoteza vyote. Bila shaka huko gerezani alipo anatamani siku zirudi nyuma ili afanye maamuzi mbadala, lakini haiwezekani tena. It's over and out. Mungu akubariki uliyesikiliza na kuujua. Mungu akubariki uliyesikiliza ujumbe huu na mkasa huu. Kama umeoa au kuolewa na mwenzi wako, basi na kuombea hiyo roho ya mafarakano itoke kwenu, na kama hujaoa upate mke au mume asiye na hiyo roho ya mafarakano, yani spirit of confusion. Upate mtu atakayewapenda rafiki zako, ndugu zako na wazazi wako na kuwathamini. Kumbuka, asiyewapenda wa kwao ni mbaya kuliko asiyeamini. Hivyo muombe Mungu umpate atakayewapenda wa kwenu. Hivyo muombe Mungu umpate atakayewapenda wa kwenu. Stay blessed. Fikiria kabla ya kutenda. Hiyo ndo principle ya kupata maamuzi bora. Naam, usiache kusubscribe, kulike na kucomment. John Thom Online.